Wa pili mwaka 2016. Jina langu ni Frasia Mawala. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema NEC yasema Magufuli hana mamlaka uchaguzi Zanzibar. Habari kwa urefu mwandiko ukurasa wa 4. Wakati wa Tanzania wakiwa na shauku ya kusikia Rais Dr. John Magufuli anatoa kauli juu ya hatima mtanziko wa siasa Zanzibar, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema hana mamlaka ya katiba kuingilia swala hilo. Kauli hiyo ya NEC imetolewa huku tayari kiongozi huyo wa nchi akiwa amekutana na mahasimu wa siasa visiwani humo, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anawania nafasi hiyo kupitia CCM pamoja na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamadi. Ukurasa wa mbele pia gazeti la Mtanzania limeandika Dr. Mwakyembe alipuliwa mabehewa TRL. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe jana alilazimika kukanusha madai ya kutumia shilingi bilioni 238 kununua mabehewa mabovu kwa shirika la reli alipokuwa waziri wa uchukuzi wakati wa utawala wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Dr. Mwakyembe alilazimika kukanusha madai hayo baada ya mbunge wa viti maalum Chadema Jessica Kishoa kutaka ripoti ya ununuzi wa mabehewa mabovu kwa TRL. Madai hayo yalimfanya Waziri Mwakyembe kuomba kutoa taarifa kwa kutumia kanuni ya 63 kipengele cha 3, akisema kuwa yuko tayari kujiuzuru hata ubunge kama itathibitika kweli kuwa alinunua mabehewa kwa fedha hizo. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari unasema Zitto aiokoa serikali bungeni. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe jana aliiwezesha serikali kuwasilisha hoja ya mpango wa taifa wa maendeleo ambayo awali ilikuwa ikinyemelewa na hatari nyingine ya kukwama kutokana na kutokidhi matakwa ya katiba na kanuni za bunge. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema kipindupindu cha pungua asilimia 12. Serikali imesema ugonjwa wa kipindupindu umepungua kwa asilimia 12 nchini, huku ikisisitiza bado kuna changamoto kutokana na mikoa mingine kuendelea kuongoza kwa ugonjwa huo. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema shilingi trilioni 22.99 zatengwa bajeti mpya. Serikali imewasilisha mpango wa maendeleo ya taifa na mwelekeo wa bajeti katika kipindi cha mwaka 2016-2017 huku ikiweka mkazo katika ukusanyaji wa mapato na kubana matumizi. Mwelekeo huo unaonyesha kuwa bajeti imeongezeka kutoka shilingi trilioni 22.49 mwaka 2015-2016 hadi shilingi trilioni 22.99 mwaka 2016-2017 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 2.2. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema pia jaji mkuu ajiandaa kutumbua majipu. Jaji mkuu wa Tanzania Mohamed Othman Chande amesema mahakimu 502 walioamua kesi chini ya kiwango wamepewa siku 7 kujieleza. Amesema baada ya muda huo ndani ya siku 21 hatua zitakuwa zimechukuliwa kwa wale watakaokuwa na makosa. Ukurasa wa tano kuna habari inasema viongozi wa bodaboda walalamikia polisi. Viongozi wa waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam wamelilaumu jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kwa kutowashirikisha katika operesheni ya kukagua pikipiki za leseni. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele habari kubwa inasema siri ya Zitto na Ukawa, uhusiano wake na Ukawa waimarika bungeni, wasomi wasema ni hulka za wanasiasa wote duniani, wengine wahoji ni urafiki wa mashaka au wa muda. Lakini pia kuna habari picha ikimuonyesha mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe akiwa na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wakijadiliana jambo walipohudhuria kikao cha tano cha mkutano wa pili wa bunge mjini Dodoma. Ukurasa wa mbele pia Mwananchi limeandika polisi kuingia bungeni kwa pingwa kila kona, habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Wasomi wameunga mkono kauli ya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Fredrick Shoo aliyoitoa juzi ya kutaka muhimili wa serikali usiingiliwe na bunge. Usiingilie bunge. Kauli za wasomi na Askofu Shoo zilisukumwa na tukio la wiki iliyopita la polisi zaidi ya 50 kuingia ndani ya ukumbi wa bunge kuwatoa wabunge wa upinzani. Ukurasa wa tatu Mwananchi limeandika Ndugai asema bunge hili ni pasua kichwa.
Serikali imetoa mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2016-2017 na kueleza hatua 11 itakazokusudia kuzichukua kubana matumizi na kupunguza gharama. Miongoni mwa hatua hizo ni mikutano ya bodi, mafunzo na semina kufanyika katika kumbi za serikali na taasisi za umma, mashirika ya umma kujiendesha kwa faida, kupunguza gharama katika matengenezo ya magari, sherehe, matamasha na safari za nje. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mbele limeandika serikali kutumia shilingi trilioni 22.9, mapato zaidi yaelekezwa katika maendeleo, yatangaza sensa kubaini watumishi hewa, vigogo kibano kikali wakwepa kodi kukiona. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Ukurasa wa mbele pia kuna habari unasema tumbua majipu yapiga hodi kwa mahakimu. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Ukurasa wa pili kuna habari unasema Jaji Chande awasa wananchi. Jaji Mkuu Mohamed Osman Chande ametoa wito kwa wananchi kueleza upungufu wa vyombo vya utoaji haki na kutoa mapendekezo yao ili yafanyiwe kazi katika uboreshaji wa utendaji haki. Wito huo ulitolewa jana jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya wiki ya elimu ya sheria ambapo kilele chake kitakuwa Alhamisi wiki hii. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema ofisa idara ya uhamiaji kisimbani kwa rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Dar es Salaam imempandisha kizimbani mtumishi wa idara ya uhamiaji Margaret Kokushubira kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 6.5 kutoka kwa raia wa China. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema vigogo wa Tanzanite One wapewa maagizo mazito. Kampuni ya Sky Associate inayomiliki mgodi wa Tanzania One Mererani imeamuriwa kutumia mashine maalum za ukaguzi badala ya kuwavua nguo wafanyakazi wake kama sehemu ya ukaguzi. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele habari kubwa anasema siku ya sheria, mahakimu 508 wapewa siku 7, jaji mkuu aagiza waandike maelezo kukiuka agizo. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Ukurasa wa pili kuna habari unasema UN yatoa bilioni 24 kusaidia wakimbizi wa Burundi nchini. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametoa dola za Marekani milioni 100 sawa na fedha za Tanzania bilioni 220 kutoka katika mfuko mkuu wa kushughulikia dharura wa umoja huo zisaidie maeneo 9 yenye dharura duniani yasiyo na fedha za kutosha. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema wastaafu waomba Magufuli atatue kilio chao. Baadhi ya wazee wastaafu nchini wameomba Rais Dr. John Magufuli atatue kilio chao cha kulipwa pensheni ndogo ambayo pia hawaipati kwa wakati, hivyo kusababisha waishi maisha magumu. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema waziri asema serikali haijamfungia tabibu Mwaka. Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali haijasitisha huduma za matibabu zinazotolewa na tabibu maarufu Juma Mwaka kupitia kliniki yake ya Foreplan iliyoko Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema tutashiriki uchaguzi Zanzibar, ni kauli ya ADC. Chama cha Alliance for Democratic Change kimetangaza kushiriki uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar ambao utafanyika Machi 20 mwaka huu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema CUF msiogope kurudia uchaguzi Zanzibar, ni kauli ya CCM. Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro kimetoa wito kwa chama cha wananchi CUF visiwani Zanzibar kushiriki uchaguzi mkuu wa marudio bila woga, kwani wananchi waliopiga kura katika uchaguzi wa awali uliofanyika Oktoba 25, 2015 bado wapo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Majira. Jambo Leo ukurasa wa mbele habari kubwa inasema behewa ya mweka pabaya Mwakyembe, yeye acharuka auweka waziri wake rehani, Mdee kaza uzi, Mhagama na Dr. Mwanjelwa wakomaa. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Sakata la mabehewa limechukua sura mpya baada ya mbunge wa viti maalum Jesca Kishoa kumng'ang'ania bungeni waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge huyo kusema Mwakyembe anahusika kufanya ununuzi wa mabehewa mabovu yaliyosababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 200. Wakati mjadala huo ukiwa unashika kasi bungeni, Mwakyembe aliibuka na kusema iwapo Kishoa atathibitisha madai yake na kubainika ni kweli, yupo tayari kuachia uongozi wa waziri.
Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema wabunge watoana jasho ni kuhusu mpango wa bajeti ya serikali. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Hatimaye serikali imewasilisha bungeni mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017 huku wabunge wakiujadili kwa hisia kali. Serikali ilifikia hatua hiyo baada ya mvutano wa siku kadhaa uliotokana na upinzani kupinga uwasilishwaji wa mpango huo kwa madai kuwa ulikiuka kanuni na katiba ya nchi. Ukurasa wa 3 gazeti la Jambo Leo. Ukurasa wa 4 kuna habari unasema waziri awatimua watatu uhamiaji. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amemfukuza kazi mratibu mwandamizi wa uhamiaji, ofisa uhamiaji wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma Dawson Kato kutokana na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Pia amemfukuza kazi stafu sajin wa uhamiaji wilaya ya Same Benjamin Oganga na sajin wa uhamiaji wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma Felix Moka. Ukurasa wa 4 pia kuna habari unasema wizara yasema hakuna faini kwa mgonjwa wa kipindupindu. Wizara ya